Harusi yangu mwezi wa 7. Kwa hiyo jiandaeni.
Sa harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa 7. Kwa hiyo jiandaeni.
Sa harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari.
Oya, sasa mchongo ndo kama hivyo, mtoto kakaa kibla, mtoto kalainika mwenyewe kadata kwa mtoto badi Marioo, au sio bana? Na kama ambavyo umeona hivi karibuni watu hao wamekuwa na ukaribu mkubwa sana. Ni ukaribu ambao umekuja kutisha hivi katika mitandao ya kijamii kutokana na namna ambavyo wawili hawa wanaapia kila muda, yani haiwezi kupita siku hujaona posti za wawili hawa wakiwa pamoja. Kitu ambacho kimezua gumzo zaidi ni namna ambavyo walitokea katika events ambayo Kajala alikuwa anahusika pakubwa kutokana na filamu yake mpya ambayo alikwenda kuizindua ya The Behind of Gram, au sio bana? Sasa muonekano ulikuwaje? Ni namna ambavyo wawili hawa walikuwa karibu sana. Mtoto mzuri kapendeza kinoma noma, na hata hiki kipande cha video ambacho nakiona hapa nadhani walikuwa wako saluni katika maandalizi ya kutoka kuelekea, I think kuelekea kwenye event hiyo. Sasa ndivyo ambavyo Paula ameweza kusema mwenyewe. Kama ambavyo utakuwa unakumbuka, mwanzoni mwa mwaka huu kulikuwa na tetesi za kwamba Paula kaolewa na vitu kama hivyo. Stories zilikuwa ni nyingi sana kupitia mtandao wa kijamii, posts zikawa nyingi, hata mama yake pia alikuja kuthibitisha hilo, lakini the end of the day tulikuja kupata taarifa kwamba kulikuwa kuna jambo ambalo lilikuwa linafanyika kwa maana ya tangazo na vitu kama hivyo. Na hii kauli aliitoa Kajala wakati yupo nje ya nchi ya Tanzania. I think ilikuwa ni Kenya hivi, au sio bana? Sasa kipande hiko cha video nimekuwekea hapo ni kutaka kujua tu nini ambacho kinaendelea kati ya Paula pamoja na Marioo. Unaweza ukajiuliza nani anakwenda kufunga naye ndoa mwezi wa 7? Basi ni Marioo, kwa sababu ya namna ambavyo sasa hivi wawili hawa wamekuwa pamoja kwa muda mrefu. Mapenzi yao yamekuwa ni one of the couple ambayo inatisha mjini. Yani ni wanafanana hivi, ukijaribu hata kuangalia, ukiangalia maumbo kwa maana ya appearance, lakini pia ukiangalia hata age zao ni age ambazo zinakaribiana karibiana hivi. Sasa kumekuwa na couple nyingi mjini, couple in town. Hapo tunaongelea couple kama ambayo imefahamika sana ya Whozu pamoja na Wema Sepetu, lakini pia kumekuwepo na couple tofauti ambayo zimekuja kutisha mji, yani watu hawatulii, hawalali, vitu kama hivyo. Couple nyingine latest ni hii Harmonize pamoja na Fiona, lakini hii imekuja kuleta gumzo kwa sababu ya namna hawa watu wawili wanakuwa na muonekano mzuri wanapokuwa pamoja, au sio bana? Sasa huu ni mtizamo wangu kwa sababu mimi pia ninapita huko na ninaona, and then hata wewe pia una mtizamo wako, na mimi nataka nikupe fursa ya wewe kutia mtizamo wako kwenye sehemu ya comment hapo. Mimi naita ni comment section ya wewe, ambapo ni uwanja wako mzuri wa kuweka nini ambacho unakifikiria kutokana na couple hii ambayo iko sasa hivi mjini, couple ambayo mwezi wa 7 inabadilika inakuwa ni familia, wanakwenda kuingia katika ndoa, au sio bana? Weka mtizamo, lakini pia tu kitu kikubwa zaidi ni wewe kusalia MKTV kwa maana mwendo kasi kwa taarifa zaidi. Niite Voice of Siraji ama Mr. Hello Again, ni Instagram kama Voice of Siraji underscore, and then unaweza kucheck kule kama Mwendokasi TV. I'm sign out.
Harusi yangu mwezi wa 7. Kwa hiyo jiandaeni.
Sa harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa 7. Kwa hiyo jiandaeni.
Sa harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa 7. Kwa hiyo jiandaeni.
Sa harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa 7. Kwa hiyo jiandaeni.
Sa harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa 7. Kwa hiyo jiandaeni.
Sa harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa 7. Kwa hiyo jiandaeni.
Sa harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa 7. Kwa hiyo jiandaeni.
Sa Harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa saba. Kwa hiyo jiandaeni.
Harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa saba. Kwa hiyo jiandaeni.
Harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa saba. Kwa hiyo jiandaeni.
Harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa saba. Kwa hiyo jiandaeni.
Harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa saba. Kwa hiyo jiandaeni.
Harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa saba. Kwa hiyo jiandaeni.
Harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa saba. Kwa hiyo jiandaeni.
Harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa saba. Kwa hiyo jiandaeni.
Harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa saba. Kwa hiyo jiandaeni.
Harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa saba. Kwa hiyo jiandaeni.
Harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa saba. Kwa hiyo jiandaeni.
Harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa saba. Kwa hiyo jiandaeni.
Harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa saba. Kwa hiyo jiandaeni.
Harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa saba. Kwa hiyo jiandaeni.
Harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa saba. Kwa hiyo jiandaeni.
Harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari. Harusi yangu mwezi wa saba. Kwa hiyo jiandaeni.
Harusi ya Kiislamu.
Ya Mrs. Omari.